Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naitwa Muhammad Musa Ali, ni naib imam wa Masjid Islahi Kigogo. Nasikitishwa na hiki kitendo ambacho kimetokea jana, na jana ni siku ya Eid. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man asa Allah fi yawm al-Eid fakaannama asahu fi yawm al-Eid, mwenye kufanya maasi katika siku ya Eid ni kama aliyefanya maasi siku ya Kiyama. Ndani ya wale ambao walioshiriki katika hili zoezi wako wanaojiita kuwa ni wanachuoni. Kwa hiyo inshallah, masikitiko yangu makubwa ni haya. Jingine nalosikitika zaidi ni kwamba tuna utaratibu rasmi tuliojiwekea pale msikitini. Tuna katiba ya msikiti, katiba ambayo imeainisha wazi kwamba uongozi, muda wa uongozi ni miaka 5. Uchaguzi kama alivyonukuu katibu wa bodi na imam umefanyika miaka 2 au 3 iliyopita, bado miaka 2 mbele. Kwa hiyo hili kundi ni kundi la watu tu ambao walikaa huko walikokaa na kujitengenezea utaratibu wao huu. Kwa hiyo inshallah, mimi masikitiko yangu ni hayo kwamba ule utaratibu tuliojiwekea ni lazima tuuheshimu. Tuuheshimu ili tuweze kwenda vizuri. Mathalan, huwa tunatoa malalamiko sana Waislamu, tunaonewa, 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 lakini sisi wenyewe zile taratibu ambazo tumejiwekea tunashindwa kuzifuata, na ndio zinazotusababishia kudrop katika maendeleo yetu. Ule msikiti ni muda mrefu sana una mgogoro, na pesa zilizopotea pale kwa kupeleka mahakamani, kufungua kesi na hivi, tungeweza kufanya mambo mengi mazito mazito makubwa. Mathalan, tuna kiwanja Kigamboni ambacho kimepotea. Tulifight tukanunua kiwanja Kigamboni cha ekari karibu 10 na kitu, kimepotea katika miaka 10 hii ya mgogoro. Kwa hiyo baada ya kufanyika uchaguzi huu halali, alhamdulillah, mashaallah, tulipata mahala pa kuanzia ili tuweze kusawazisha na kujipanga upya, lakini maalasafi shadid, hawa ndugu zetu wana nia ya kuturudisha nyuma. Na hii migogoro, nafikiri kuna watu nyuma ya hii migogoro ambao wao wananufaika na hizi taharuki za misikitini, wana manfaa nayo, manfaa na si mengine bali ya kidunia tu. Nazungumza kwa hasira, kwa uchungu, kwa sababu mimi niko muda mrefu sana pale msikitini. Lile jengo mashallah, pamoja na Mzee Abdallah na maimamu wenzangu hawa, toka tumeanza kusimamisha msingi pale chini, sisi tuko pale kama maimamu na Mzee Abdallah tuko naye alhamdulillah. Kwa hiyo hivi vitendo vinaurudisha nyuma Uislamu. Pesa zinapotea, muda unapotea. Leo hii watoto wetu wangeweza tunanyima haki zao watoto wetu pale. Kwa miaka 12 hii ya mgogoro ambao umedumu pale, watoto wangeweza wengine kufika chuo, wengine wangeweza kuqualify wakapata shahada za kuweza kunufaisha umma.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.